Hoja ilikuwa ni kwa Chamou, namna ambavyo unamzungumzia.
Yes.
Karibu, endelea.
Mi bado naamini alikuwa na deserve kucheza kwenye mechi ya mwisho ya Simba kwa sababu ndo pair ambayo itaenda kuanza.
Yeah.
Che Malone hayupo sehemu ya
Kucheza amecheza, lakini wewe hoja yako kucheza dakika 90, si ndio?
dakika ngapi? Yes.
Sawa.
Kwa sababu kule hawezi kwenda kucheza dakika 10, 15.
Okay.
Lazima akiume dakika zote 90 za mchezo. Kwa hiyo nilitegemea kuona hicho kitu.
Kuna mtu anaitwa Abu amekukumbusha Evans kwamba nikukumbushe Simba inaenda kwenye mchezo wakati wanaenda kwenye mchezo wa CRDB, beki wakati pekee aliyekuwepo ndani ya first 11 ni Chamou.
Yes. Na hakuanza.
Hivyo ilikuwa ni too risky.
Kaze kaze.
Na hakuanza.
Umeona?
Yaani bado na hakuanza.
Anasema ilikuwa ni too risky kwenda naye, umeona?
Mimi watu wanahofia ataumia. Kuumia kuko pale pale hayo. Anaweza akaenda kule dakika ya kwanza na kaumia.
Evans,
Yeah.
Yaani unasikia?
mimi swala langu la msingi ukijaribu
Yaani kuumia Richi. Kuna mechi tumeona ba Liverpool wanaenda kwenye warm up.
Hata kipa wa Yanga kaumia juzi kwenye warm up.
Alcantara akaumia. Kwenye warm up. Kuumia kuko pale pale.
Komeni si ndo alipangwa kudaka juzi Komeni.
Yes, sikaumia kwenye warm up.
Kaumia.
Comment.
Kuumia kuko pale pale ni issue ambazo haziepukiki. Mimi nazungumzia tunahitaji mchezaji ambaye Richi atakuwa yuko timamu.
Lakini Evans, kwani Chamou hayupo timamu? Lini mara ya mwisho amecheza na Che Malone Fondoh?
Na Dodoma.
Tunazungumza ni kipindi kirefu Che Malone hayupo kwenye timu.
Na nani alikuwa anacheza na Abdulrazak Hamza?
Alicheza mechi na Dodoma.
Ndo nauliza, alikuwa anacheza na Hamza?
Alikuwa anacheza na Hamza Niche Mkarabu.
Ni huyu Chamou Karaboue.
Yes.
Na lini Hamza amecheza?
Hamza si anacheza kila siku.
Lini? Yani mara ya mwisho tunachozungumzia hapa ni mara ya mwisho.
Hamza si alikuwa national team?
Mara ya mwisho alicheza lini?
Ndo nakwambia Hamza mara mwisho si alikuwa anacheza mechi zote za Simba ambazo wanacheza Simba.
Okay, ndo maana swala langu linamaanisha hivi kwamba tunachojaribu kuangalia ni recently kama wanapata nafasi hawa watu. Kwa sababu kama Che Malone aliumia, means nafasi ya Che Malone imechukuliwa na Chamou Karaboue.
Ndio.
Na kama Karaboue amecheza, means mchezaji huyu anapata nafasi. Kutoka kucheza mchezo wa CRDB haiwezi ikaondoa mazingira kwamba mchezaji huyu alikuwa hapati nafasi. Na pia kingine tukijaribu kuipima fact ya kwamba alibaki na kwa nini hajacheza, mwalimu alienda na kitu kinaitwa warning.
Richi
Tunaenda na onyo.
Yeah.
Pengine game plan ya mwalimu ilikuwa bado vile vile Hussein Kazi na Duchu, si ndio?
na Duchu.
Kwa sababu uzito wa mechi ambayo Simba walikuwa wanacheza na hii timu ya Big Man huwezi ukaupima na uzito wa mechi kama Al Masry na mechi nyingine ya ligi kuu. So pengine ilikuwa inaenda kama warning.
Richi nakuelewa.
Endapo mmoja kati ya wachezaji ambao wako katika plan ya kucheza wataumia katika mchezo, lazima acheze Chamou Karaboue. Lakini kama mchezaji huyu alipata nafasi ya kucheza michezo ya ligi baada ya Che Malone Fondoh kuumia, sidhani kama kuna hoja ya kutuaminisha kwamba huyu jamaa
Yeah.
Bado alikuwa ana deserve kuendelea
alipaswa acheze.
Okay, sawa.
kucheza.
Kwenye hiyo hoja imekaa sawa sawa, tuondoke hapo na huu mchezo tutautazama kweli kweli kwa sababu upo ndani ya mikono yetu. Kesho ni siku, lakini pia Jumatano pia ni siku, katika kuhakikisha tu kwamba unapata kile kilicho bora zaidi na zaidi. Sasa tuelekee pale bwana Tabora. Hey, patamu hapo wewe.
Kwa nini patamu?
Yanga mapema sana. Toka juzi Yanga wametua pale.
Eh?
Yanga wanaitaka hii mechi.
Sasa kwani wameenda mapema sana?
Si kutengeneza pia fans engagement.
Ah, kwani hawana mashabiki pale?
Wanao. Sasa wengine ni mashabiki lakini hawana kadi.
So mi nachoamini ni kwamba hata Yanga wangesafiri kesho bado mashabiki wangewakuta.
Hawana kadi za ndio. Na leo Kamwe amewaalika kupata supu ya maana kwenye sikukuu hii ya Eid na mambo yako sawa sawa.
Au Tabora na kwenyewe ni kugumu kama ilivyokuwa EF Mbarali kule.
Tabora kugumu na naendelea kufanya tafiti zaidi.
Kweli eh?
Kuna ile sauti ile.
Unahisi kwa nini ni kugumu sana?
Si wamepigwa hapa? Si Yanga wamepigwa na Tabora. Sasa timu ambayo ishakutungua hapa tena Chamanzi, si lazima uwe na tahadhari.
Lakini msimu uliopita Tabora alikufa game zote mbili.
Naam. Sawa, sasa huu ni msimu wa 24 25. Yanga lazima aende kwa tahadhari.
Game moja alipigwa goli 3, game nyingine akafungwa 1-0.
Na hii mechi Yanga wanaitaka kweli kweli.
Hii mechi Yanga wanaitaka kaka. Umesikia nimeona maclip huko.
Ndio.
Kaka, mtu anamwambia mwenzie kabisa kwamba tukipata sare tunakuja.
Eh?
Sasa,
Tunakuja.
eti achana na hii mechi. Huyu makomando wanampigia sidi nani wa huko.
Watu wanaenda mbali zaidi, wanakuambia mbona Simba mliwaachia wakawapiga 3-0.
Mbona Simba uliwaachia? Hii mechi usiende Kongo, eti mtu anambia hii mechi kaa nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mtu labda anachezesha remote?
Sikia.
Kwa nature ya Mpira wetu ulivyo.
Ni PS.
Yani watu wanafikiria hivyo. Lakini sisi tukikaa hapa tunazungumzia ufundi.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia labda kwamba labda ambaye yuko Misri anaweza kuwa anachezesha remote.
Sasa mtu wa kawaida anaamini siku ile Yanga alifungwa pale kwa sababu kuna mtu alienda, wakati sisi tulikuwa tunaona kabisa siku ile Yanga walikuwa dhaifu, kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo. Kwa hiyo huyo hawezi kuamini kwamba timu ilifungwa kwa kuzidiwa.
Kabisa. Kabisa.
Kamwambia mtu kabisa tukipata hata sare tunakuta.
Kwa hiyo unataka kuniambia Tabora sasa hivi ni kama ambavyo ilikuwa Toto Africans.
Mimi nakwambiaje, hii mechi ya Tabora mzee ni hatari. Niamini mimi. Hii mechi na mkuu wa mkoa umemwona kabisa.
Sawa. Yes, tumsikie sasa hapa mkuu wa mkoa wa Tabora Gwajima Paul Chacha. Yeye amefunguka zaidi juu ya mchezo huu akitoa ahadi ya milioni 60 endapo Tabora United ikifanikiwa kuondoka na matokeo chanya ya ushindi katika mchezo huo.
Najua wengine wanapitisha message, achaneni nazo. Na hata mtu akikupa hela wala hata usiwe na mashaka, wewe chukua alafu fanya kazi yako. Lakini nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema, lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyie.
Milioni 60 kwa ajili yao.
Hii kweli ni ngumu. Hii ni ngumu. Ishakuwa ngumu.
Lakini hizi ahadi zinaongeza kitu kwenye mechi kama hii.
Kibongobongo ndio. Kibongobongo ndio.
Zinaongeza chachu, sio motisha.
Ya, tena na sikukuu hizi. Yani mtu anajua nikifunga hapa sikosi milioni 3-4 tukigawana.
Lakini Hans, hebu tuitazame Tabora kwa namna ambavyo umeitazama kikosi chao jinsi kilivyo. Hebu tuangalie hapo, unafikiri wana ukuta ama wana timu ya kuizuia Yanga ambayo imekamilika?
Well, unajua Tabora sasa hivi wana mabadiliko ya mwalimu, eh?
Ya, kabisa.
Wana mabadiliko ya mwalimu. Mwalimu aliyekuwepo tulikuwa tunajua kabisa ni mwalimu ambaye alikuwa ni muumini wa counter attack. Yaani Tabora ile ambayo ilimfunga Yanga, Tabora ambayo ilimsimamisha Azam, ni Tabora ambayo ilikuwa ina sit back kwenye 4-4-2, wanakuwa compact and then wanasubiri counter attack. Na ni kwa sababu walikuwa na hao wachezaji akina Yakuba Sonye, wana wachezaji akina Chikola, wana hao akina Liti ya Makambo, akina Andy Bikoko ambao wanaweza kusupply mipira mirefu kwenda kwa hao niliowataja washambuliaji, and then timu ikashambulia kupitia kwenye channel na magoli yakapatikana.
Makambo. Yeah.
Na chance nyingi sana za Tabora zilikuwa created zaidi kwenye channel, kwa maana ya kushoto na kulia, huku maeneo ya pembeni ndio maeneo ambayo Tabora walikuwa hatari sana. Sasa hivi kwa bahati mbaya wamefanya mabadiliko ya mwalimu, na kwa bahati mbaya sikufanikiwa kutazama mechi yao na Kagera FA ambayo walitolewa kwa mikwaju ya penalty.
Walienda mpaka, yes, changamoto ya mkwaju wa penalty.
Sikufanikiwa kuiona. Kwa hiyo nachelea kujua moja kwa moja mwalimu aliyeingia sasa hivi anacheza vipi, aina ya football yake anayocheza. Lakini wana hao wachezaji ambao wakiamka vizuri wana uwezo wa kukupa wakati mgumu sana. Kwa bahati mbaya walimpoteza Morris Chukwu ambaye aliwasaidia sana toka mwanzoni mwa msimu. Unajua Chukwu amerejea kwao sasa, Singida Black Stars.
Yeah, Singida Black Stars.
Kwa hiyo ni moja kati ya kiungo ambaye alikuwa ameleta utulivu mkubwa sana kwenye midfield. Ni pasa mzuri, lakini ana energy ya kupress, ana uwezo wa kukava eneo kubwa sana la uwanja. Ana hiyo winning mentality kwa sababu ametoka pia kwenye timu ambayo imezoea kushinda. Kwa hiyo unaweza ukaona mchezaji ambaye wamempoteza Januari, na I'm not so sure kama Yakuba pia naye yuko fit enough kwa 100%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni wachezaji wawili wakubwa na muhimu ambao watakuwa wanakosekana. Yanga amesafiri mapema kwenda kumfuata Tabora, si kitu cha kawaida, inaashiria kwamba wao wenyewe pia wanajua mechi ni ngumu.
Binafsi naamini game ya kwanza walipoteza kwa sababu hawakuwa vizuri Yanga, lakini bado walikuwa wana majeruhi wengi sana. Unakumbuka ile game Azizi Andambwile na Nondo Mwamnyeto ndo walianza. Andambwile alitumika kama makeshift center back na baadaye akaja kuumia, Aucho ndo akaenda kucheza kama makeshift center back. Kwa bahati mbaya timu haikuwa na rhythm, timu haikuwa na fitness kabisa, wachezaji walikuwa wamechoka, sijui walikuwa wanadai, I don't know.
Na ndio ile mechi ulitoa tamko juu ya Mwamnyeto eh?
Lakini ndio alikuwa poor kweli kweli.
Ndio.
Na leo naweza nikarudia kwamba ile game aliyocheza hakustahili kulipwa mwezi mzima, hakustahili kulipwa kwa sababu alicheza vitu ambavyo havieleweki.
No.
Kwa
No.
Lakini kwa sasa hivi anastahili kulipwa, anacheza cheza vizuri kidogo akipata nafasi.
sababu yeye ndo alikuwa anacheza wapi sasa hivi?
Kuna mechi alipata nafasi hapa juzi juzi.
Anacheza game.
Moja tu rafiki yangu.
Lakini ile ni
Yule ni captain wa timu, kiwango kimeshuka, ameshindwa kugonga hodi kurudi kwenye first 11 kwenye starting lineup. Sasa hivi partnership ya Bacca na Jobu ni kama haina tena ushindani, yani washajijua wawili. Yule ni nahodha wa timu. Umeona? Kwa kile
so ni muda sahihi ya kujitafutia mazingira mengine.
alisaini mkataba mwingine mwishoni mwa msimu, alisaini mkataba nani dirisha lililopita. Kwa bado yupo committed kuendelea kubaki Yanga. So alichokuwa amekifanya mimi nilitarajia angeweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ndo alikuwepo, ni center back anayetambulika. Ulitarajia angeweza kudefend vizuri zaidi, lakini naye hakudefend vizuri. Kwa hiyo tamko nililotoa hata leo ukiniuliza nitarudia tena kwamba hakustahili kulipwa kwa kipindi cha mwezi kwa sababu alicheza ovyo.
Yeah.
Si ndo tuliona game ambayo Yanga walipewa chuma tatu ziliingia. Umeona? So ni game ambayo natarajia Yanga atataka kwenda ku revenge kwa sababu ni game ambayo iliwaletea simanzi kubwa sana na ni game ambayo ilikuwa inaanzisha anguko la Yanga. Kwa bahati nzuri wamekuja wamejitafuta hapa baadaye baadaye wakaja tena kujipata kurudi kwenye mwongozo. So
Tunarudi eh?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.